Baada ya kutangazwa kwa vifo vya wanajeshi 10 katika ajali ya ndege hapo jana, familia mbalimbali zimepokea taarifa ya vifo vya wapendwa wao kwa majonzi na hisia mseto. Baadhi ya familia hizo ni pamoja na familia ya Sajenti John Kinyua Muriithi pamoja na familia ya Sajenti Rose Nyawira.
Familia mbili katika kijiji cha Kirimunge, kaunti ya Kirinyaga, na eneo la Kagio wanaendelea kuomboleza kifo cha wapendwa wao baada ya ajali ya ndege hapo jana katika eneo la Elgeyo Marakwet. Tukio hilo lililotokea jana saa 8 jioni liliwaua takriban watu 10 ikiwemo majenerali Francis Omondi Ogolla, mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, pamoja na mwanajeshi mkuu John Kinyua Muriithi, mwanajeshi Roselyn Nyawira na wanajeshi wengine tisa. Katika kijiji cha Kirimunge, wapendwa wa mwanajeshi mkuu John Kinyua Muriithi wamekusanyika kwa maombolezo ya kifo chake cha ghafla, familia ya Kinyua ikisimulia jinsi walivyopokea habari ya kifo chake.
Sasa nikashindwa kunaendelea aje, nikawauliza kwani kunaendelea aje, hawakuniambia. So what I did, nikaamka kaenda, sikuenda immediately, nilienda kwanza kwa tabernacle nikaomba lakini niliangalia, niligoogle kidogo, nikaona TWITTER, nikaona breaking news, nikaona ndege, lakini zile images nilikuwa naona bado, ikabidi nimeenda nikamuombea, then I proceeded nikaenda kwa my sister.
Baba yake Josephat Muriithi alilalamika kwa kutopokea habari ya kifo cha mwanawe mapema na kueleza wasiwasi aliyokuwa nao aliposikia kuhusu ajali hiyo ya ndege.
207 ndio aliingia kwa majeshi, alipata hiyo barua ya defense, na hiyo barua aliingia, alifanya kazi kwa nguvu yake yote, kwa kuona analinda serikali na anaongoza hiyo kazi, anaendelea mzuri. Alikuwa aeroplane technician.
Mkewe Kinyua, Grace Wambui, alieleza maoni sawia huku akikariri jinsi alivyopokea taarifa ya kifo cha mumewe.
Hizo habari nilizipata kutoka kwa Google kwa habari za hivi punde, nikaona kuwa kuna ndege ya askari jeshi ambayo imeanguka huko Elgeyo Marakwet.
Wakati huo huo, katika eneo la Kagio, jamaa wa Sergeant Rose Nyawira pia wanaomboleza.
Kijana wangu alipigiwa simu ni one of KDF officers, akamwambia kumepatikana kitu kama hii, na akamwambia they are working on that. Kwa hivyo kama saa 11 hivi ndio nilipata habari.
Maafisa wengine tisa waliopoteza maisha yao ni pamoja na Brigedia Swale Saidi, Kanali Duncan Keitani, Luteni Kanali David Sawe, Meja George Benson Magondu, Kapteni Sora Mohamed, Kapteni Hilary Litali, mwanajeshi mkuu John Kinyua Muriithi, Koplo Clifford Omondi na Koplo Rose Nyawira. Yvonne Kemuma, Runinga ya KU.